Sisi kama viongozi wa chama 2020 tulitembea nchi nzima kuomba ridhaa ya kuchaguliwa. Na tulipokuwa tunatembea tulikuwa na ilani ya uchaguzi, tuna ahadi katika kile kitabu cha ilani ya uchaguzi ambacho tulikinadi sisi pamoja na serikali ya mtaa, madiwani walipokuwa wanaomba kura na waheshimiwa wabunge, makamo na rais wakati ule hayati Magufuli. Tulikwenda na tukiwa na maandishi ambayo yamepitiwa na halmashauri kuu ya taifa na mkutano mkuu kwamba tukichaguliwa haya ndiyo tutakayoyafanya. Kwa hiyo hayo ndiyo yaliyokuwepo katika kile kitabu cha ilani ya uchaguzi. Sekta zote ziliguswa, zote. Naamini ndugu zangu mmekipitia hicho kitabu. Hatukuahidi mambo ambayo hayatekelezeki, tuliahidi mambo ambayo yanatekelezeka. Na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote yaliyotokea. Kabla hatujafikisha hata mwaka, mwenzetu akatuacha. Rais Magufuli akaondoka ghafla. Haya ni mambo ya Mungu. Lakini katikati ya matatizo hayo, makamu wa rais alisimama akatupitisha salama mpaka leo tumefika hapa. Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Haikuwa kazi ndogo. Watu wanaangalia, je, tutafika? Lakini nchi hii inatawaliwa na sheria na katiba, katiba ya chama na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vilituvusha. Japokuwa watu wanasema katiba, katiba, hiyo ndio katiba iliyotuvusha. Na bahati nzuri katiba yetu imeandikwa, lakini kuna mataifa makubwa ambao wanatushawishi, wanawashawishi na wale wenzetu tudai, wadai katiba, katiba. Kwa kweli katiba ipo na inafanya kazi. Hapo vipi ndugu zangu? Kuna nchi kama Uingereza hawana katiba iliyoandikwa, katiba yao iko kwenye vichwa, ni kama historia tu, hawana written constitution. Sisi tuna written constitution, katiba iliyoandikwa, na ndio iliyotuvusha mpaka hapa tumefikia. Pale panapo mahitaji tunakutana, iwe kwenye chama, iwe kwenye serikali, yani katiba ya jamhuri, bunge litakutana, litafanya marekebisho na utaratibu wake uko wazi. Na ndivyo tulivyokuwa tunaishi tangu uhuru miaka 60 sasa, tunaishi kwa amani tukitegemea hizo katiba.